Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Taarifa ambazo zinasambaa kwa sasa ni kuhusiana na usajili wa golikipa Farouk Shikhalo ambaye amebakiwa na miezi michache ndani ya klabu ya Yanga. Kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni golikipa ambaye ameonyesha uwezo wa hali ya juu tangu kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi mpaka mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ni kama vile aliamua mchezo na aliamua pointi 3 za Yanga. Ubora wake huo umewafanya hadi viongozi wa upande wa pili, yani wa Simba Sports Club, kuweza kummezea mate. Wengine huenda wakawa wanatazama nafasi ya Beno Kakolanya ndani ya Simba imekuwa ni ngumu, huenda akawa si mtu sahihi wa kwenda kumpa changamoto Aishi Manula. Sasa ndani ya Simba inasemekana kwamba taarifa wamezungumza na Farouk Shikhalo kuweza kumtaka kwa ajili ya msimu ujao. Mtangazaji wa EFM Sudi Mkumba kwenye kipindi cha michezo amesema kwamba taarifa hiyo yeye kwa upande wake ameipata kwamba Farouk Shikhalo atahamia ndani ya Simba na tayari Simba wamezungumza na golikipa huyo kuhusiana na kumuhitaji. Lakini pia kwa upande wa Farouk Shikhalo ametolea ufafanuzi suala hilo la yeye kujiunga na klabu ya Simba. Farouk Shikhalo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya: ninapenda kuomba radhi juu ya taarifa zinazoenea kwenye baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwa na mazungumzo nimefanya nao kuhusu mkataba wangu na taarifa za mazungumzo na baadhi ya timu. Naomba nikanushe kuwa sikufanya mazungumzo na kituo chochote cha redio wala timu yoyote. Mimi ni mchezaji wa Yanga na bado nina mkataba nao na nawaheshimu waajiri wangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Farouk Shikhalo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa suala hili watu wengi wamelichukulia ukubwa, huku wengine wakitazama kwamba kuna kipindi Bernard Morrison alizungumza na viongozi wa Simba kuhusiana na mkataba wake na tayari baadaye kumbe alipewa fedha, lakini Morrison akaja kuongea kwenye vyombo vya habari kwamba swala hilo halipo, lakini baadaye pia akasema kwamba amepokea fedha kutoka kwa viongozi wa Simba. Sasa baada ya taarifa hiyo, watu wengi walikuwa wanachukulia kwamba ni swala ambalo halikuwa na ukweli wowote. Labda Morrison alikuwa anaongea vile kwa sababu ana mapenzi na klabu ya Yanga. Kwa kipindi kile alizungumza kwa sababu alikuwa ni mchezaji wa Yanga, lakini pia suala la Farouk Shikhalo nalo ni kama linaendana hivi, kama linafanana hivi. Kwa wasiwasi huenda ukawa umetanda kutokana na ubora ambao Farouk Shikhalo ameuonyesha kwa siku za hivi karibuni, ukizingatia kiwango cha Metacha Mnata kimeonekana kwamba kimeporomoka kwa kiasi fulani, na Farouk Shikhalo tayari amechukua nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Labda kwa taarifa iko upande wako una maoni gani? Farouk Shikhalo kujiunga na Simba kwa msimu ujao anaweza kuwa msaada, au taarifa hii kwa Farouk Shikhalo kusema kwamba hajazungumza na klabu ya Simba, unadhani kuna ukweli? Maana suala hili alitofautiani na suala ambalo lilizungumzwa na Bernard Morrison. Sasa Yanga huenda wakashika kichwa kwa sababu tunaona Farouk Shikhalo anaonyesha ubora sasa hivi, anaonyesha kwamba tayari amekuwa na hamu, tayari anaonyesha kwamba ana kitu, tayari anaonekana kwamba kuna msaada ambao anao nyuma pale ambapo Metacha Mnata kwa sasa hivi ameflop. Itakuwaje akiondoka ndani ya miamba hiyo ya Yanga? Yanga wataathirika kwa upande wako kwa jinsi ambavyo unaona, au aende tu?
Hana msaada ndani ya Yanga? Toa maoni yako hapo chini na nitayapitia. Naitwa Sherito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja na familia. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.